Meshak Eric Mwijage, hiyo hapo tena nafasi kwa Kagera Sugar, inawekwa mpira ndani ya kamba, ndani ya kamba, wanatangulia Kagera Sugar. Bonge la bao wanafunga hapa katika uwanja wa Azam Complex. Walipiga zile pasi mbili tatu, ikawekwa cross dongo, ikaenda kuwekwa ndani ya kamba, imeenda kuwekwa ndani ya kamba maridadi. Tazama pasi zilikuwa za haraka haraka, ikaenda Hassan Mwatelema akaenda kuweka mpira ule pale, akaenda kuweka ndani ya kamba. Meshak Mwamita, Meshak Mwamita kwenda kuweka mpira pale kambani. Bao hili wanaondoka tena, imewekwa pembeni huku sasa Meshak Abraham Mwamita, Meshak oh! Poteza nafasi, mpira unatoka nje. Hassan Mwatelema, pasi nzuri alikuwa elekea Meshak Mwamita, Mwatelema kaenda kupiga nje, poteza umiliki ule, wanajaribu kucheza tena huku, ni foul. Amekaa Ali Ramadhan, poteza mpira pale kwa Ali Ramadhan. Hiyo hapo sasa nafasi nyingine, anawekwa chini, ni foul. Hassan Mwatelema, kadi ya njano, alikwenda kucheza mpira pale akawekwa chini. Ari Joseph Shindika, Hassan Mwatelema, Kapama na Abeid Athman, Abeid bao la pili. Abeid Katonda anaandika bao la pili kwa upande wa Kagera Sugar. Kama vile kalamu ya magori inaanza tu hapa. Alivusha mpira kwenye ukuta wa African Lyon, mpira ukaenda ndani ya kamba ule, hawajaruka kama unaweza kusema hivyo, ama ni ufundi vile vile wa mpigaji Abeid Katonda. Mabao ni mawili sasa. Meshak Abraham anapita Dickson Muhilu, Muhilu tena, Muhilu kwa kasi kwa kweli, Muhilu kamata goalkeeper Mwatelema. Ali Idi tena anaiweka cross ndani ile, hiyo hapo, poteza bao la tatu la wazi kweli kweli. Alikuwa anakwenda kuandika bao jingine, kichwa kile cha mbizi kimetoka nje. Dickson Muhilu, hiyo hapo, Dickson kaingia ndani, nafasi oh! Mpira unakwenda nje, imekataa ile kwa Hassan Mwatelema. Ilikuwa ni bao la tatu dhahiri, ilikuwa linaonekana. Vijana wa Meja mstaafu Mingange. Hiyo hapo tena analalamika kweli kweli Henry Joseph Shindika. Tatu Malogo anamuita, ameitoa kadi ya njano Tatu Malogo, na tayari ana kadi Henry Joseph Shindika. Kampa kadi ya njano, anamaliza na nyingine kadi nyekundu Henry Joseph Shindika. Mkongwe anapewa kadi nyekundu, miongoni mwa wachezaji wa Kongo kwenye kikosi cha African Lyon. Henry Joseph anakwenda nje. Henry Joseph Shindika, Shindika kwenda kucheza foul, kwenda kumchezea Ali Ramadhan, kaenda kudunda mpira ule, kwenda kupewa kadi nyekundu. Alikuwa na ya njano, kipewa mbili nyekundu. Kapama kwenda kuubutua mpira umekwenda nje, goal kick. Wakati mwamuzi Tatu Malogo anakwenda kutoa kadi ya njano, tayari Henry Joseph alishaongoza njia kwa oho, boko hilo, weka mpira ule pale unakwenda nje. Hey, walitoa boko wa African Lyon. Dakika moja imeshaondoka ile. Naam. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika. Abdulrazak Said kwa nafasi ya Athmani Musa. Abdulrazak Said Abdulrazak Said kuchukua nafasi ya Athumani Musa. Na kipindi cha pili kimeanza. Kipindi cha pili, mchezo kati ya Kagera Sugar dhidi ya African Lyon. Abubakar Sabiani anaingia nafasi ya Dickson Muhilu. Abubakar Sabiani nafasi ya Dickson Muhilu. Wanapata na wao nafasi ya kucheza. Said Mfaume Omar. Mwatilema. Mwatilema! Nafasi ya cheza goalkeeper, anarudi tena. Imeingia kambani Meshak Abraham Mwamita. Meshak Mwamita anaweka kambani bao la pili kwake, lakini bao la tatu kwa upande wa Kagera Sugar. Meshak Mwamita cheza Hassan Mwatilema kaweka ile cross nzuri kweli kweli, akacheza Victor Lawrence, ikarudi tena kwa Meshak kwenda kuweka mpira kambani ule. Upande wa jukwaa kuu huku cheza katika nusu ya African Lyon, chapigwa mtu chenga, imekubali tena, pasi nzuri Mwijage, Mwijage kaenda kumpa mikononi pale pale goalkeeper kwenda kucheza pira pale, nafasi nzuri kweli kweli ya kuandika bao. Abeid wajaribu kuondoka tena, Mwijage sasa, Mwatilema hiyo hapo, oho, balaa hilo lingine hilo, balaa lingine hilo, oh, anaweka kambani bao la nne, kwenda kuweka mpira ule pale ndani ya nyavu, bao la nne. Anapiga hat-trick Meshak Mwamita, anafunga bao la nne, lakini bao la tatu kwake Meshak Mwamita. Ile ilikuwa balaa, pasi ya Hassan Mwatilema, Mwamita akampiga chenga Victor Lawrence, mpira ukaenda kuwekwa ndani ya kamba ile. Mabao manne kwa Kagera Sugar, mabao manne wanakazi African Lyon. Cheza tena pale, nafasi nzuri hiyo hapo, anakwenda kucheza, anaondosha kwenye hatari. Walisogea kupata bao. Weka mpira moja mrefu ndani, unagongwa kichwa, unaondosha kwenye hatari. Jaribu kucheza pembeni sasa, cross nzuri sana ile, cheza mpira unaondosha kwenye hatari. Wachezaji ambao wamefunga hat-trick mpaka sasa na Abeid Asman kama mwanzo, mpira unakwenda nje. Mwanzo alifunga hivi hivi pamoja na Zilintusa Boban ambaye amefunga magoli manne. Haya, hiyo hapo sasa, Mopa Eric Aruzi, nafasi hiyo, oh, unagonga, poteza nafasi nyingine kuandika bao la tano, na unarudi nyumbani, lakini wanashindwa kuweka ndani ya kamba, ikiwa ni miongoni mwa nafasi nzuri kweli kweli. Naam, dakika 90 za mchezo wa raundi ya 32 bora zinamalizika katika uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi. Filimbi ya tatu Malogo kutoka Tanga zinaashiria uhalali wa ushindi kwa upande wa Kagera Sugar kwa ushindi wa mabao manne. Full time kutoka katika dimba la Azam Complex hapa Chamazi, African Lyon 0 Kagera Sugar 4. Hadi wakati mwingine, kwa heri.